So msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Niona wengine wananifundisha kazi. Oh, unajua kaa hivi, kaa hivi, deputy president anakaanga hivi. My friend, si ushughulike na kazi yako. Yeah, shughulika na kazi yako, my friend. Yeah. When that time comes, si mimi ni deputy president. Mtihani yangu sio ya rais, itakuwa ya deputy. Ama si mtu ya form 4 anapewa mtihani ya form 4? Mtu ya university anapewa mtihani ya degree. Mtu ya form 1, mtu ya primary, mtu ya PP1. Mimi ni deputy rais. Mtihani yangu ni ya deputy rais. I will pass with flying colors. Nitapita ile A star star star. Kwa hiyo level, kwa hiyo kiwango. Because kazi ya naibu wa rais ni kusaidia rais, sio kupigana na rais. That is not the job description. Hiyo ya kupigana na rais ni ya opposition. Opposition kazi yao ni kupiga rais na serikali yake. Kama wewe ni deputy president, kazi yako ni kusaidia rais kwa udi na uvumba, mchana usiku, kulia kushoto. Yeah. Kama hutaki kumsaidia utoke. Yeah, ujoin opposition, ukijoin opposition hakuna mtu ako na haja na wewe. You can do what the opposition does. So siku ile tutafika pale, kwa sababu watu wanatutisha sijui mambo ya sijui 27, na nimesema that does not worry us anyway. Mimi nitaambiwa wewe ukiwa deputy president miaka 2 hapa Meru County, kabla tuongee tuambie ni nini umetuletea, barabara ngapi, sijui nini, mambo ya miraa imefika wapi, mambo ya stima imefika wapi. Simple. Yeah. So if I explain myself, sasa nitetee mtu yangu, bosi yangu sasa. Kwa sababu singefanya kama hakuwa ameidhinisha, isn't it? So it's as simple as that, na itakuwa tu mzuri. It will be okay. Things will be very okay. Si sasa wale wanasema sijui watapinga rais, wengine walikuwa ma vice president, wengine ma deputy president, wengine walikuwa sijui mawaziri, wengine sijui walikuwa, so everybody ataulizwa. Alikuwa deputy president ama vice president mwaka 5, mwaka the people you represent get something and of value from this administration. Siwe na wasiwasi. So mambo ya miraa ni hivyo, mambo ya maziwa, that is the last example. I said we can't give all the examples. When we went campaigning, Mheshimiwa Mutunga was reminding me earlier on when we had the leaders meeting. When we were campaigning, there is something we promised the people of Kenya, especially farmers and livestock keepers, called guaranteed minimum returns. We are tracking progress on the achievement of the GMRs. Ya maziwa, we had set it at how much? At 50. We found it at 33. We are already at 50. In fact, we want to surpass. We want to surpass our own target. So, value chain is the second pillar in agriculture, livestock, mining, fisheries, and blue economy. In every part of the country, we have interventions we are making. This will bring more money to the pockets of Kenyans. That is the target.
Maziwa bei ikiwa juu, mkulima anapata bei zaidi. The same with the tea, coffee, cotton, sunflower, macadamia, miraa, and all these other crops. The third pillar of interventions is providing the support infrastructure that will make the value chains generate wealth and incomes for the people of Kenya. What is the support infrastructure? Roads, electricity, ICT connectivity because of e-commerce, water, industries. And that's why we are doing the county aggregation and industrial parks in every county. Dignified markets where people can do business in an ordinary way. So this infrastructure of roads, electricity, water, ICT,